Naam, karibu tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali, huku ikiwa katika siku ya mkesha wa Christmas nchini Uganda. Katika ibada hiyo ya mkesha kuna muumini mmoja ambaye alikuwa akitolewa mapepo na kumpiga teke mchungaji na kusababisha kifo chake. Ibada ya mkesha wa Christmas katika wilaya ya Serere, Uganda iligeuka kuwa msiba baada ya mchungaji John Michael Ekamu mwenye umri wa miaka 52 wa kanisa la Agula Pentecoste Assembly of God PAG kufariki baada ya kupigwa teke na muumini anayedaiwa kuwa na mapepo. Wakati wa maombi, Osagan alimpiga teke mchungaji Ekamu ambaye alianguka, lakini aliendelea na ibada hadi asubuhi ya Christmas. Asubuhi hiyo mchungaji Ekamu alianguka tena madhabahuni, kwani walipendekeza apelekwe kituo cha afya, lakini alikataa akasema shetani ameshindwa. Hali yake ilipozidi kuwa mbaya, alikubali kupelekwa katika kituo cha afya. Alifariki wakati wa upasuaji. Polisi wameanza na uchunguzi wa tukio hilo, kwa sababu tukio hilo bado halijapewa ufafanuzi kuwa teke ndilo lililomsababishia umauti wake au la. Lakini kwa taarifa nyingine tena, mtuhumiwa mwenye umri wa miaka 30 anadaiwa alitoka Kampala tarehe 24 Disemba 2024 na kupelekwa moja kwa moja kanisani kwa ajili ya maombi na baba yake. Naam, huyu mtuhumiwa ambaye anazungumziwa hapa ni yule aliyempiga teke mchungaji huyo. Marehemu Mikaeli Ekamu mwenye umri wa miaka 52 alikuwa mchungaji wa kanisa la Egula Pentecost Assembly of God kijiji cha Osokotoi, kaunti ndogo ya Kateta. Naam. Sasa huku jeshi la polisi nchini Uganda likiendelea na uchunguzi wake, lakini mshutumiwa namba moja ambaye mpaka sasa anahisiwa ni huyu kijana ambaye amempiga teke mchungaji wakati akiwa anatolewa mapepo. Nini maoni yako katika hili jambo ambalo limetokea ni la kustaajabisha baada ya mchungaji kupigwa teke na pepo mpaka kupelekea mauti yake kwa jinsi inavyozaniwa? Naam. Unaweza ukatuandikia maoni yako kupitia comment section. Ni habari kidogo ambayo inasikitisha, lakini imeacha vinywa vya watu wengi mdomo wazi. Naam, kwa taarifa mbalimbali endelea.